Karibu, hii ni Ayo TV na ina ripoti kutoka Mwanza. Na by the way, kila mmoja sasa anafahamu headline kubwa duniani ni corona, si ndio? Au COVID-19. Na of course kumekuwepo na story nyingi sana ama kumekuwepo na taarifa nyingi sana huko mtaani na kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kubwa ambalo pengine Ayo TV inatamani kukuletea sasa hivi, tunashauriwa kwa sababu tunafahamu tunashauriwa mara nyingi kunawa mikono yetu mara tu unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yani iwe ni mara kwa mara. Sasa pengine kwa bahati mbaya labda Watanzania wengine wamekuwa wakinawa ile kawaida, kumbe kuna utaalamu wake. Tunaye daktari wa halmashauri ya jiji la Mwanza, kidogo atupitishe namna ya unawaji kwenye kujikinga na hili janga. Tuko naye kwenye exclusive interview ya Ayo TV na mimi naitwa Dula TZA. Dokta, salama?
Salama kabisa.
Pole na majukumu.
Asante.
Kwanza tufahamu majina yako.
Mimi naitwa Dr. Juma Mfanga. Ni mganga mkuu wa jiji la Mwanza. Yeah.
Hebu tupe hali kidogo kama kutakuwa na namna yoyote labda kwa namna tatizo lilivyo kwa halmashauri ya jiji la Mwanza hapa, kama kuna takwimu zozote ama mwendelezo wowote.
Hali ni shwari kwa sasa hivi. Naweza kusema hali ni shwari kwa sababu sisi hatuna mgonjwa. Katika halmashauri hii, katika wilaya ya Nyamagana hatuna mgonjwa. Na hizi unazosikia ni habari za washukiwa tu, suspect. Na hawa washukiwa wote hakuna mtu ambaye ametest positive. Wote ni negative. Kwa hiyo watu wasiwe na hofu. Kinachotakiwa ni kuchukua tahadhari. Na moja ya tahadhari ni kuhakikisha kwamba kama unamuhisi mtu ana dalili zile ambazo tumekuwa tukieleza kila siku, kwa sababu halmashauri kupitia wataalamu wa afya tumekuwa tukitoa elimu. Na elimu tunayotoa ni kuweka utayari. Hiyo ndio elimu inayotolewa. Kuwa na awareness. Na utayari ni kujua nini ugonjwa wa COVID-19 unaambukizwa vipi, dalili zake ni zipi, alafu unajikinga vipi. Ukishafahamu hivyo basi inakuwa inatosha. Mnafahamu kwamba ugonjwa unasababishwa na virusi vya corona vinaitwa nCoV 2019. N kwa maana novel, CoV maana yake corona, 2019 vimegunduliwa 2019. Ugonjwa hauitwi corona, ugonjwa unaitwa COVID 2019. COVID, CO maana yake ni corona, VI ni virus, D ni disease. 2019 maana yake katika utoaji wa majina haya Shirika la Afya Duniani imetoa jina kwa namna hiyo, lakini ugonjwa unaripotiwa ulianza 2019. Ni taratibu za kiafya za kutoa majina, lakini unaenezwa kwa mtu kupiga chafya, sio njia ya hewa. Kupiga chafya, unapiga chafya alafu kwenye mikono au ukakohoa lakini umekoholea kwenye mikono, alafu ukaenda ukashika kitu kingine. Kitu kingine kinaweza kuwa kitu chochote. Inaweza kuwa ukuta, kitasa, koki, geti, mlango, nguo ya mtu, chochote kinachoitwa kitu kingine chochote. Kwa hiyo ukishika manake utakuwa umeviacha vile virusi pale, na baada ya hapo atakayeshika mwingine, kama ulikuwa wewe tayari umeshaathirika, manake mwingine anayeshika yote anaweza kupata madhara. Kwa hiyo tunashauri watu wakati wa kupiga chafya either watumie tissue laini au karatasi yote laini, kwa mfano zile baby wipes. Unapiga lakini unazuia na ile, and then ukishamaliza unaitupa sehemu ambayo mtu mwingine hawezi kuigusa. Lakini pia tunashauri na tunawasisitiza watu kukaa mbali na watu ambao tayari wanahisiwa kuwa na dalili. Mtu unamwona anakohoa, ana homa kali, anapata shida kupumua, anapumua kwa shida, anasema anasikia maumivu kifuani, kichwa kinamuuma, anasema na madonda ya koo. Maana hizo ndizo dalili. Sasa kama unaona mtu ana hizo dalili na anakuambia mimi nilisafiri nilikuwa South Africa, mimi nilisafiri nilikuwa nchi fulani, na hiyo nchi tunafahamu kwamba katika takwimu za Shirika la Afya Duniani tayari ni moja ya nchi ambayo ina maambukizi. Manake kaa naye mbali, na mbali ni mita 1. Umbali wa mita 1. Lakini toa taarifa za mtu huyo. Niko na mtu hapa na nadhani yeye ana dalili kama hizi ambazo zinasemwa, lakini tunaweza kumsaidia, tunamsaidiaje? Unatoa taarifa kwa mamlaka zinazohusika, na hatushauri kuwe na movements kwamba umetoka naye pale pale, umepanda daladala, umetoka, umeshuka, umepanda sijui bodaboda, umeingia huku na huku. Kila movements unayofanya utakuwa unaleta maambukizi. Kwa hiyo ni vizuri Ukatoa taarifa afu mamlaka zikaanza kufanya kazi na kutoa taratibu.
Ni sahihi mtu kutembea amevaa maski au kajifunga kitambaa? Make mtaani wapo wengi sana.
Sio sahihi. Kwa mfano mimi sasa hivi nakuambia hapa kwamba kwa Mwanza nzima hatuna maambukizi. Kwa hiyo kuvaa maski, unavaa maski ya nini? Wanaovaa maski ni wale ambao ni frontliners. Mimi ni mtaalamu, naenda kwa mgonjwa ambaye anahisiwa au tayari ana maambukizi. Lazima nivae maski. Sasa ukienda barabarani tu unakuta watu wamevaa maski. Anazuia nini? Mwanza hapa hatuna maambukizi sasa hivi. Na wale wako kwenye hatari kubwa kwa sababu akivaa zile maski mara ameisogeza kidogo na mkono, mara ameitwist, mara jasho anafuta. Sasa zile zote ni risk kwamba hata kama ingekuwa ameshika mtu ambaye tayari ana maambukizi, atakuwa ameshajipelekea yeye mwenyewe.
Hivi virusi ama huyu sijui mdudu and all that anakaa mahali kwa muda gani? Kwa mfano labda mtu labda ameshika lesi labda kitasa cha mlango au kwenye nguo, anaweza kukaa kwa muda gani? Kwa
Kwanza itategemea na huyu aliyepiga chafya au aliyekohoa kuna kiasi gani vimeshuka, lakini yani vimeenda kwenye surface. Kwa sababu hapa chini tunaita surface. Hata ukienda kwenye mlango ni surface, ukienda kwenye kitasa ni surface. Lakini nimeona katika taarifa za juzi za kitafiti zinasema kwenye aluminium wanakaa mpaka masaa 2-3. Kuna sehemu kwenye mbao zinakaa mpaka siku 7. Lakini kwenye sehemu nyingine wanakaa masaa 8 mpaka 12. Lakini kunawa mikono. Sisi wa Tanzania tunajua kunawa mikono. Yaani ukisema kunawa mikono watu wanafahamu zaidi tofauti na sanitizer. Sanitizer si kila mtu anajua. Umesikia Kenya watu wamekunywa sanitizer watatu
wengine mpaka wanaweka kwenye, nadhani ni utani, lakini kwenye mkate and all that.
kwenye mkate na nini. Of course inaweza kuwa ni utani, lakini watu hawana elimu zaidi kwenye sanitizer. Wana elimu ya kunawa mikono kwa sababu kila kabla ya kula lazima tunawe mikono, lakini ukienda sehemu za uani na nini lazima unawe mikono. Na kunawa mikono tunasisitiza watu wawe na zile taratibu, discipline ya kunawa mikono. Sio tu tatatata unaweka maji unafanya hivi alafu unaanza kushika. Tutaonyesha namna kunawa mikono. Hatua ya kwanza unaloanisha kwanza mikono. Kwa hiyo nimeloanisha mikono yangu yote ina maji. Nikishaloanisha mikono naenda kwenye sabuni. Sasa kwenye sabuni tunachokosea, mtu anaishika. Haitakiwi kushika. Unatakiwa upress kwa kutumia hapa au hata hapa. Kwamba nikipress hivi, nikipress itakuwa inatoka. Ikishakuwa imetoka hivi, hakuna haja kushika hiyo nani tena. Kwa hiyo nitaanza kupaka sabuni. Sio unapaka alafu unafungulia maji, hapana. Unapakaza sabuni vizuri na povu linakuwa la kutosha. Kwa hiyo nitakuwa nikisugua kwenda hivi. Sisugui mikono ikiwa imelegea, nasugua mikono ikiwa at least inatumia kinguvu fulani hivi. Kwa hiyo nitasugua eneo hili vizuri kwa vidole vyangu vyote. Angalia vidole nilivyoviweka. Nitasugua eneo lote hili. Nikimaliza kusugua eneo hili, nitaenda kwenye kidole kimoja, kwa sababu eneo hili lote kama kuna maambukizi maana yake ni kwamba virus watakuwepo. Kwa hiyo nasugua kidole hiki kimoja chote. Nimekisugua mpaka huku mwisho. Nikimaliza nitasugua kidole kingine mpaka mwisho. Zoezi hili linachukua sekunde 20. Kwa hiyo nitasugua na hiki mpaka mwisho, nitasugua na hiki tena. Nikimaliza nasugua na hiki. Nimemaliza. Nikimaliza nitaenda mkono wa pili. Kama sabuni inakuwa haitoshi, nitarudi nitabonyeza kuongeza sabuni. Kuongeza sabuni iwe inatosha. Kwa hiyo nitaendelea nasugua vidole vyangu, ni sekunde 20 zoezi hili. Vyote na hiki nimesugua. Nikimaliza nahamia mkono huu kama ambavyo nilifanya awali. Huku kwenye kucha, kama una kucha ndefu inabidi ukate. Nikimaliza nitaenda eneo la nyuma huku. Kwa hiyo nahakikisha kote mpaka huku mikono imesafishwa kote mpaka huku. Narudia tena huku. Nikiona kama haitoshi itabidi ninawe alafu nirudie tena kuweka sabuni mara ya pili. Lakini tuhakikishe utasugua hivi. Ukimaliza utarudi hapa. Nitaenda vidole kimoja kimoja mpaka namaliza. Nikimaliza nitakuja tena kwenye mkono huu, nitafanya hivi.
Nitaenda kwenye kidole kimoja kimoja, mkono huu unamaliza, lakini bado haitoshi. Itabidi nifanye hivi kuhakikisha kwamba huku katikati sijaacha kitu. Fanye hivi hivi. Nikimaliza itabidi tena niende upande wa nyuma. Nikifanya kama mara tatu, niende tena upande wa nyuma mara tatu. Ndio sasa naenda kwenye maji yanayotiririka, nasuuza mikono yangu sasa. Na hakikisha kwamba umesuuza mpaka upande huu wa juu. Nasuuza mikono yangu kuhakikisha kwamba iko safi, haina shida yoyote. Eneo hili nimesugua, eneo hili nimesugua, huku katikati pia nimepitisha maji. Na hakikisha sabuni yote imetoka. Kwa hiyo baada ya hapa mikono yangu sasa hivi ni safi. Lakini sasa kunawa hivi haimaanishi kwamba nikigusa sehemu nyingine sitokuwa na maambukizi mikononi. Kama nikigusa nitakuwa nayo. Na tunashauri njia hii ya kunawa mikono ni nzuri zaidi kuliko sanitizer, kwa sababu sanitizer ili iwe inafaa inatakiwa iwe na kiwango cha alcohol 60 kwenda juu. Sasa sanitizer nyingi zina 40, nyingine ni local made, nyingine hazijathibitishwa hata na mamlaka, hazina hiyo alcohol ya 60 kwenda juu. Kwa hiyo unakuta mtu anaka sanitizer kake anakuambia mimi na sanitizer sinawi mikono, lakini kunawa mikono, sanitizer ukinawa haitiririki kama maji. Lakini maji ukinawa yanatiririka. Kwa hiyo yanaosha, yanaondoa. Ndio tofauti ya hiyo sanitizer na hiyo.
Sawa dokta, tunashukuru sana. Pia baada ya hapo kuna namna yote ya kujikausha au haina haja?
Kama kuna kitambaa naweza nikajikausha, lakini kitambaa ni lazima kiwe kiko ni safe pia, kwamba hakina maambukizi, hakuna mtu ambaye alikishika mwingine. Kwa hiyo naweza nikatumia tishu za kwangu nikasafisha, basi naendelea.
Sawa dokta.
Lakini hata hivi ilivyo ni salama tu. Sio mpaka niwe na tishu au niwe na kitambaa. Bado mikono yangu ni salama.
Sawa.
Yeah.
Dokta, sisi tunakushukuru sana kwenye ufafanuzi.
Nashukuru sana.